Hebu tumuone rafiki yetu Mwewe leo ameruka maeneo ya wapi?
Mwewe leo bila uoga amevamia katika viunga vya wilaya ya Chato ambapo raia namba 1 wa Tanzania amekulia. Kilichompeleka huko ni huu ufisadi ambao ameuona katika nyumba hizi za wahusika ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanawatunza vyema watu wanaoshikiliwa gerezani kwa makosa mbalimbali. Mwewe amebaini mradi huu ambao umekamilika kwa asilimia 70 kwa sasa upo kwenye hatua hii. Hizi ndio nyumba za wahusika, na kupitia milango hii wahusika watapita kuingia ndani kwenda kulala na familia zao. Mwewe hana shida ya kujua gharama zilizotumika kukamilisha mradi huu, lakini swali lake kwenu wahusika, iweje kwa kipindi hiki cha miaka 3 tu tayari milango imeanza kubunguriwa na mchwa? Uko wapi muhusika uliyetoa kandarasi kwa muhusika aliyejenga mradi huu? Na je, yuko wapi mkandarasi anayetekeleza mradi huu? Wote hamuioni changamoto hii? Upo wapi usalama wa wahusika watakaolala humu? Hebu angalia hapa, mradi haujaisha tayari milango imeliwa na udongo. Hivi kusikia hamsikii na kuona pia hamuoni? Milango hii ni hatarishi jamani. Wahusika chukueni hatua dhidi ya ufisadi huu. Kutoka wilaya Chato ambapo mradi na ujenzi wa gereza la nyumba za askari magereza unatekelezwa, Mwewe amekuonyesha tu, alafu huyo hana neno.
Uzuri wa Mwewe bwana huwa hasemi uongo. Kile ambacho anakiona anataka na wewe akuonyeshe ili ushuhudie kwa macho yako. Haya, tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.